Kwa sababu mwanamke yote anaopenda mume wake anamsifu. Hey, ya mseme amen.
Amen.
Mseme amen.
Amen.
Mwanamke yote anaopenda mume wake hata amevaa mbaya anasema, hey, leo umevaa. Najua ukivaa hii longe na hii mimi naniingiaka poa sana. Lakini mahali ambapo hakuna upendo, hakuna sifa. Hata kama umemnunulia ndege ya kumpeleka sokoni, hii ni nini umefanya? Hii ni nini? Hii ndio nini? Amen.
Amen.
Ni kumaanisha hauna upendo. Lakini kama Yesu alikoa, wewe ni mwanamke, hacha nikwambie, mpe Yesu nafasi hata kwa uhai ambaye anakupa.
Amen. Amen.
Umwambie kwamba Yesu ni mwema.
Amen.
Umwambie Yesu ni mwema.
Amen.
Umwambie Yesu ni mwema.
Amen.
Kwa sababu amekupa uhai wa bure, amekupa wokovu, amekupa na muda ya kumtafuta, amekupa na muda wa kumuomba.
Amen.
Kuna watu wamelazwa hospitali, kuna watu wamefunga bila sababu, kuna watu wamelazwa mochari.
Amen. Amen. Amen.
Ijapo wewe uko hai, inatakiwa umusifu, inatakiwa umusifu, inatakiwa umusifu, inaomba umusifu.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Hata kama sina ndoa, bado mimi ninaomba. Sasa papa, nitaomba aje? Na nimefikisha 41. Nilienda hospitali wakasema kwamba menopause. Sasa nitafanyaje? Hacha nikwambie, ndoa imesababisha wengi hawana na Mungu leo wataingia jehanamu. Amen.
Amen.
Injapo haujaona, si kumaanisha kwamba hauko na Mungu, Mungu akusikie. Mungu anaweza kuwa anakuprotect ili ukuwe na maisha mengi, utasaidia watu wengi kuliko ukuwe na kizuizi. Injapo fepi hakukuwa, injili ya Paulo ayengetembea kwa Warumi vile ilivyokuwa, kwa sababu hakukuwa vizuizi.
Amen.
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 Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, chochote ninachohitaji katika maombi haya nikipokee, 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 nikipokee kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, chochote ninachohitaji katika maombi haya, nikipokee, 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 kwa jina la Yesu.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa?
Amen.
Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa?
Amen.
Wangapi wamebarikiwa?
Amen.
Wangapi wamebarikiwa?
Amen.
Ninataka tusome Ezra 8:1, 2, 3. Siwezi kumaliza bila kusoma kitabu cha Mungu. Ezra 8:1, 2, 3. Hata vile mumekatu mwikatu. Leo kuna neema tofauti. Leo kuna neema tofauti.
Kitabu ni cha Ezra mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi 2. Basi hawa ndio wakuu wa mbari za baba zao, na hii ndiyo nasaba ya wale waliokwea pamoja nami kutoka Babeli. Wakati wa kutawala kwake mfalme Artashasta.
Artashasta.
Wa wana wa Finehasi, Gershoni, wa wana wa Ithamari, Danieli, wa wana wa Daudi, Hatushi, mwana wa Shekania.
Sawa. Sasa gusa 21, 23.
Mstari wa 21
hadi 23.
21 hadi 23.
Yes.
Ndipo nikaamuru kufunga.
Ndipo nikaamuru. Tunapoangalia, sitaki nirudi katika kizazi kwa sababu maisha ya Daudi ilikuwa ni maombi. Amen.
Amen.
Maisha Ya Daniel ilikuwa ni maombi. Na Daniel ametoka kwa kizazi cha Yuda. Yuda ni nani? Yuda ni mwana wa Yakobo ambayo aliokoa Yusufu wakati walipotupa kwa shimo. Na Yuda alikuwa na tabia, sitaiongelea sasa hii. Yuda alikuwa na tabia, na tabia ya Yuda ilikuwa mbaya. Ndipo akajitenga, akaenda kuishi mahali pake kando na familia yake. Sasa alipofika mahali pale, ndiko watoto wake wakafariki, na mke wa mtoto wake aliyojua tabia ya Yuda. Alipoenda sasa, Yuda alipokuwa anakuja, yeye alipata habari ya kwamba Yuda anakuja kwa sababu alijua tabia yake.
Amen.
Ndipo akamvalia mavazi na akajili na yeye kwa sababu alijua tabia yake. Amen.
Amen.
Sasa tunaona Daniel ametoka kwa Yuda, tunaona Daudi ametoka kwa Yuda. Daniel maisha ya maombi na Daudi maisha ya wanawake. Ndipo ikakuja kwa mtu anaoitwa Suleiman.
Amen.
Kwa hiyo chochote wazazi wako walifanya kizuri kizaa matunda kwa maisha yako.
Amen.
Chochote walichofanya kibaya kikuachilie kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nimetoka hiyo kwa sababu ni ndefu. Tuingie sasa 21. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka. Aha, si njia kando kando. Line. Kwa endelea.
Kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote.
Sikiliza. Maombi yote unayofanya usiangalie matokeo ya kizazi chenu, lakini kupitia maombi kuna mbegu mpya wewe unapanda juu ya uzazi wako.
Amen.
Wewe unapanda vitu vipya juu ya wazazi wako.
Amen.
Wewe unapanda maisha mapya juu ya watoto wako.
Amen.
Watoto wako hawatapitia aibu.
Amen.
Watoto wako hawatapitia aibu.
Amen.
Maombi unayopanda mahali hapa ilete utofauti.
Amen. Amen.
Ilete utofauti.
Amen.
Ilete utofauti.
Amen.
Watoto wako hawatakuwa walevi.
Amen.
Watoto wako hawatakuwa wachokora.
Amen.
Watoto wako watamjua Mungu.
Amen.
Watoto wako watamtumikia.
Amen.
Watakuwa baraka kwa familia yenu, kwa kizazi chenu.
Amen. Amen. Amen.
Watakuwa nguzo ya kutegemea, ya kukimbilia.
Amen. Amen. Amen.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Acha nikwambie, aibu tunaopitia kuna wale waliokuwa kusudi.
Amen.
Na kama kuna aibu, pia kuna baraka tunayokuwa nayo. Kuna wale waliosababisha tubarikiwe.
Amen.
Hapa wanaomba kwa sababu gani? Wana wao, vitu vyao, kazi yao, mashamba yao. Kwa hiyo unapokuwa katika maombi yako, connect kilicho chako mbele za Mungu, Na huyu Mungu atakuonekania.
Amen. Amen.
Kwa hiyo usikuje tu unategemea kuombewa, kuja na lengo katika maombi, kwa sababu ni mbegu unapanda.
Amen.
Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uwezo wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mkono wa Mungu uko wapi? Juu ya wale wanaomcha.
Mtafuta.
Amen.
Lakini wanaomwacha, ndio kwa maana niliwaambia kwamba uweza wa maombi una maneno matatu. Wale walikuwa wanaandika inawasaidia, lakini wale wanashika kwa vichwa sana, Mungu awajalie neema. Kuweza kwa Esther katika maombi ni maneno matatu. Ya kwanza utiifu, ya pili unyenyekevu, ya tatu kudumu. Lakini wanaochoka hao wanamwacha Mungu kwa sababu acha nikwambie, kuna wakati yako na kuna place ambayo Mungu ameshatayarisha kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Unaweza kuwa place ambayo shetani alikuhamisha si mahali pako. Kupitia maombi haya Mungu akurejeshe sehemu yako.
Amen.
Kwa sababu Yesu alipohamisha na shetani, Yesu hakubadilisha lugha, alizidi kutabiri.
Amen.
Alizidi kuongea na shetani.
Amen.
Hakuongea kwa vile shetani anafanya, lakini alikuwa anaongea na shetani.
Amen.
Aya. Unaona mfalme Saul alikuwa anaongea juu ya Goliath, lakini Daudi alikuwa anaongea na Goliath.
Amen.
Aya. Mungu wangu akuwezeshe.
Amen.
Usiongee kwa mapito ya wakwenu, lakini ongelesha kile ambacho kilicholeta aibu katika familia yenu.
Amen. Amen.
Tabiria kile kinacholeta aibu kwa kanisa hii.
Amen.
Tabiria kile kinacholeta aibu kwa kanisa hii.
Amen.
Tabiria kile kinacholeta aibu kwa familia yenu.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, roho yote ya umaskini, roho yote ya kuhangaika, ninakataa, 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 kataa, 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 kataa.
Kwa jina la Yesu. Roho yote ya Roho yote ya kuhangaika. Ninakataa. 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 Ninakataa kwa jina la Yesu.
Wangapi wamebarikiwa? Amen.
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 Ninaishi kubarikiwa. Ninaishi kubarikiwa.
Amen.
Usiangalie kushindwa kwa jana, lakini angalia maombi unayoomba leo.
Amen.
Yanenda kuzaa matunda.
Amen.
Kuna wale waliokuona unavaa vibaya, lakini maombi inaweza kukubadilisha, unavaa vizuri.
Amen.
Kuna wale walikuona maisha ya aibu, lakini maombi itakubadilisha, unaanza kuheshimika.
Amen.
Kuna wale walikuona kalomba, na Mungu atakusaidia kupitia maombi haya, na wewe utapeana.
Amen.
Usiweke mchezo kwa maombi. Anaomba ni anatafuta mkono wa Mungu ukue. Wakati mkono wa Mungu unaonekana katika maisha yako, itakuhamisha. Hata shetani akuje akuhamishe, lakini atakurejesha, atakurejesha kwa sababu huko na uzito. Inaomba mkono wa Mungu kupe nguvu. Inaomba mkono wa Mungu kuprotect.
Amen.
Amen.
Kuna watu wengi hawana mkono wa Mungu juu ya maisha yao. Ndio kwa maana akianza kazi mwezi moja ya pili imeisha. Mwezi moja ya pili umeisha. Wewe unanuka tu, unabaki na harufu. Unagusa tu, unabaki na harufu. Una maono mazuri lakini haitimiliki. Kupitia maombi haya yanaenda kuzalisha vitu vipya.
Amen.
23.
23. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali.
Tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo. Ni yapi hayo? We unayajua. Yale we unapitia si yale ninapitia. Yale yanapitia si yale ule anapitia. Kila mtu ana yake kulingana viwango vyake. Lakini tutapokea jibu. Kila mtu ataimba, kila mtu atacheka, kila mtu atafurahia kulingana viwango vyake.
Amen. Amen. Amen.
Acha nitabirie mtu. Nipe kitabu ya utabiri. Nitabirie watu, nimemalizia hapo. Nipe kitabu ya kutabiria watu. Nimefurahi sana na neema ya leo. Nipe kitabu Ufunuo wa Yohana 10:11. Acha nitabirie maisha ya mtu. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Wote wanaofanya huduma kwa madhabahu haya, Mungu wangu awaguse.
Amen. Amen.
Mungu wangu awainue.
Amen.
Mungu wangu awabariki.
Amen.
Mungu wangu awapiganie.
Amen.
Mungu wangu awaponye.
Amen.
Mungu wangu awainue.
Amen.
Awaheshimishe.
Amen.
Awaguse.
Amen.
Awape amani.
Amen.
Awape furaha.
Amen.
Mtoto yote wa madhabahu haya, Mungu wangu amuguse, amuguse, amujibu, amuonekanie, amupe amani, amupe ushindi.
Amen. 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 Amen.
Vita vyote vinavyoinuka, Mungu amupiganie, amupe ushindi, amupe baraka, alete utofauti, alete uponyaji.
Amen. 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 Amen.
Pokea, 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 pokea.
Ninapokea. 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 Ninapokea.
Jina la Yesu.
Amen.
Shika sadaka yako. Shika sadaka yako.